Nawe utaona ni ajabu kuu. Sasa sijaelewa mwimbaji au mtunzi wa huu wimbo alikuwa ameona nini. Kuna mahali anasema hivi, hesabu baraka za juu na chini, alafu anasema hivi, hesabu baraka mpaka uzoee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijaelewa kama unaelewa maana hili neno, kwa sababu kuna wakati ambapo baraka zinaweza zikaja, halafu ukaona kama vile haukustahili, kama vile si haki yako. Halafu mwimbaji anasema hesabu baraka moja moja we, lakini si moja moja we, hesabu baraka mpaka uzoee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo naenda taratibu sana, pengine nasema na mtu hapa. Kuna wakati nilipitia maisha fulani hivi, na yale maisha niliyoyapitia yalikuwa ni maisha ya umasikini sana, na sikuona kitu kinachoitwa suruali. Yaani wewe leo unavaa suruali, leo kuna suruali za mitumba, zama zile za kwetu hakukuwa na mitumba. Ukivaa kaptula inaitwa mchuria. Najua maana ya mchuria? Yaani mchuria maana yake hapa ina plastiki hapa. Alafu ngoja siku moja hiyo plastiki ikatike. Utakuta mtu anaenda anashikilia kaptula hivi. Inafika mpaka hivi anapandisha hivi. Inafika mpaka hivi anakatika. Imekatika plastiki sababu inakuwa kama sketi, haikai kiunoni. Sasa siku moja nikapewa suruali na baba yangu mdogo, akaniambia niende nikaipunguze iwe ya kwangu. Suruali yenyewe kitambaa chake kilikuwa ni polyester, alafu rangi ya blue draft, blue ya kijani kama cha mama mchungaji hapo. Kwa hiyo kuna weupe draft hivi polyester. Nilipoenda kuipunguza kwa fundi, akaipunguza ikazidi. Kwa hiyo ikawa imeishia hapa, ikawa inaitwa njiwa, ambazo kwa wakati ule sisi ukienda kanisani, ilikuwa tukienda Sunday school, ukiwa na suruali fupi maana yake imekuvuka, wanaita njiwa. Kwa hiyo mtu anakuja na maina anakurushia miguuni. Kwa hiyo unazidi kuaibika kwa sababu hiyo suruali unayovaa unachekwa mpaka na wenzio. Nikaipeleka kwa fundi anisaidie kuiongeza, sijui ataiongezaje. Akaniambia sasa hapa mwanangu, huyo fundi alikuwa ni mtu mzima, mtu wa makao, hiki kitambaa kimeisha, labda nitafute kitambaa kinachoendana na hii suruali nikuongezee. Nikamwambia sawa, bora isiwe njiwa. Ikawa sasa kazi niliyopata kama adhabu ya kujihudhurisha kwa huyo fundi kila Jumamosi, maana siku zingine za shule nikitoka shule saa nyingine naambia fundi tayari. Na huyo fundi ndio maana ninawachukia mafundi wa cherehani wa kushona, kwa sababu alikuwa mbabe alafu mkorofi, anaambia usijali, usijali, ananipooza kwa maneno mazuri. Ukifika hapo ana rundo la nguo, unaweza ukakaa ukamkalia ukafikiri anashona, anatoa nguo hii anaweka nguo hii, anatoa nguo hii anaweka nguo hii, na hela yangu alishakula. Unajua ilikuwa ni shilingi ngapi? 20. Bwana Yesu asifiwe. 20 ya noti. Na hiyo 20 ya noti nikwambie niliipataje? Ilikuwa kila tunapofunga shule wakati wa mavuno, tunaenda kwenye mashamba yameshavunwa, tunatafuta mabaki ya yale mazao yaliyovunwa, kama ni mahindi tunatafuta hayo, yanaitwa maroti kwa kule kwa Kikwetu. Kwa hiyo mnajikuta watoto mmefunga shule, mnajipanga, mkishamaliza kazi za nyumbani mnaenda kutafuta hayo maroti, mnapigwa na jua, yaani mnaenda kama watu wanaenda shamba, mnaenda na vibuyu vya maji kabisa, kama watu wanaenda kazini. Mtazunguka kwenye mashamba yaliyovunwa. Wakati mwingine Unakuta kifundo au kifungu cha mahindi kimesahauliwa, mnasema hiyo bwana, hiyo hapo ni chungu, mmepasua chungu. Kama watu wanachimba madini wakikutana na pocket ile, basi nakuta tunafurahia kwamba wakati huo ni rahisi kujaza debe, na debe lilikuwa shilingi 6. Kwa hiyo mpaka uje upate shilingi 20 umesota, sijui ni madebe mangapi. Kwa hiyo nikapeleka hiyo hela kwa fundi aniongezee suruali. Ilinisumbua zaidi ya miezi 3 kama sio 4, mpaka ikafika mahali nikamchukia na yule fundi. Kila saa nikifika pale naichungulia pale kwa fundi, naikuta ameiweka begani, ameiweka kwenye mashine na haishonwi. Siku moja akaamua sasa kuishona. Unajua alivyoifanya? Hii suruali ni ya rangi ya bluu kama kitambaa cha mama mchungaji hapo sketi. Alafu akachukua kitambaa cha kaki. Ticha unacheka. Kitambaa cha kaki. Yaani kaki rangi hii. Kaki ile ya Marekani, inaitwa Marekani ile. Kaki kama hii. Akaunga kule chini. Alafu kikawa kama shake shake. Kuna magauni fulani vya wanawake ambao unakuta yalikuwa yanaungwa hapa, yanakuwa na rangi tofauti. Sasa nikaungiwa hivyo, alafu naenda nayo kanisani Sunday school. Yaani bora ingelikuwa fupi vile vile kama ilivyokuwa, watu wanicheke kuliko kile kituko kilichofanyika. Halafu viatu vyenyewe tulivyokuwa tukivivaa ni vya kupewa. Tunaenda kwa baba mdogo wake na rafiki yetu mmoja anaitwa Kisanga, huko huko anaitwa Mahoma huko, tunachukua tunaenda kwenye sehemu yao walikotupa viatu, tunakusanya mabaki ya viatu watoto watajiri wameshatupa na vichukua. Alafu na mimi kwa ujanja wangu na utaalamu wangu na utundu wangu nachukua tairi ya gari nachonga, naongezea kisigino, kinakuwa namna hii, natembea namna hii, kimeshonwa kwa kugongewa misumari. Ule msumari ukikaa vibaya, umekaa na soksi imetoboka, unakutoboa tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi suruali yangu ya kwanza niliivaa siku nimebarikiwa. Kwa kule kwetu kuna zile zinaitwa kipaimara zile. Ndio siku hiyo kama alivyosema Baraka, wakati mwingine tukiwa watoto tunakwenda kanisani kwa sababu tukafurahi, maana tukikaa nyumbani hatutaonana na watu. Tunaenda kanisani kwa kuwa kuna watu, na yote tunayoambiwa tunayakubali kwa sababu ndio namna pekee na hakuna kingine mbadala. Kwa hiyo siku ya kubarikiwa ndio nilipelekwa kwa fundi kupimwa suruali kwa mara ya kwanza. Suruali unapimwa kijijini na kamba ya mgomba, unazungushiwa kiunoni, alafu inapimwa urefu, inapimwa na paja, inafungwa fundo, alafu anapelekwa fundi. Wewe huendi mjini, bado hujafikia kwenda mjini. Kwa hiyo wakati ukifika utaivaa hiyo na shati jeupe, alafu utabadilishiwa shati siku ya kesho yake ili isionekane kama hujamechisha. Shati linakuwa jingine, lakini suruali ni ile ile nyeusi. Wakati huo nimepewa na saa ila kukueleza namna hii, kama inakuwa na kuona na kuona na kuona, alafu ikawa inaisha na yenyewe beti. Nilipewa vitu ambavyo vimeshaisha uwezo au vimeshaisha matumizi yake. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya mimi ni kuipeleka kwa fundi mjini pale, na kila mara ninaweza nikafika kwa fundi, akifika mahali anachoma kile kioo pale juu, alafu inapata joto inaanza kufanya hivi. Nikifika nyumbani imezima, najipanga tena siku nyingine niende kwa fundi. Kwa hiyo siku hiyo nimevaa suruali hiyo na hiyo saa kukoleza namna hii, wakati mwingine kama kopo, alafu sasa unapiga picha umevaa suruali yako na kiatu unaweka namna hii, umeulamba. Alafu mfukoni huko umepewa shilingi 10 ya noti ya hiyo ya kwenda kutoa sadaka, unaichenchi, unatoa shilingi, alafu bakiwe na chenchi ili na wewe utembee kama mwanaume mwenye pesa mfukoni, kwa sababu hazipo. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja wakati nimekuwa mtu mzima, Nikakumbuka hicho kisa, nikasahau kama kuna kitu kinaitwa kaputula au mchuria. Nikajikuta na suruali mbili, tatu, nne nimetundika mahali. Nikakuta nina shati za kubadilisha hata kama ni za mtumba. Halafu hapo nikahesabu ya kuwa nimeulamba, nimetoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nimezoea, sioni tena ni ajabu kuvaa suruali, wala sishangai nikimkuta mtu amevaa suruali, kwa sababu nimeona kama kawaida. Jambo ambalo lilikuwa haliwezekani wakati ule, sasa linawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka niseme hivi, kuna wakati ambapo Mungu akianza kukubariki utahesabu baraka moja baada ya nyingine, halafu itafika mahali utazoea. Na kama hautazoea, basi anasema hivi, hesabu baraka hata uzoee, lakini usije ukazoea ukamsahau Mungu aliyekupa hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kisa kingine, nilipoanza biashara nikafungua kabiashara kangu kadogo ka kuuza spare za magari used, nikawa na wallet mfukoni, alafu nikawa nikila chakula cha mchana ninakunywa na soda moja, nikasema sasa umasikini basi. Kwa nini nikifungua wallet yangu kuna angalau tuviela vimejipanga namna hii?